Akawahubiri, akaja Askofu Sendoro akawahubiri, akaja askofu mwingine akawahubiri, ili tuwe na kauli moja ili kupunguza munkari. Na kwa kweli hasa katika chaguzi za kwanza 95 mwaka 2000 2005 imefanyika kazi kubwa sana katika ushirikiano wa madhehebu ya dini katika kupunguza munkari katika uchaguzi, katika siasa na katika mambo mengine. Hiyo kwa kweli kazi hiyo tumeifanya na kazi hiyo tunaendelea kuwa pamoja nayo. Na ingawa namalizia kwa sababu muda unakimbia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limehusika vile vile katika mambo ya maendeleo na mambo mengine. Kwa mfano kupitia Caritas limeshughulikia maafa mbalimbali, ukame, limetafuta mahindi, limetafuta nini kuwachukulia watu waliopata ukame, waliopata tetemeko la ardhi na waliopata maafa mbalimbali yanayotokea. Hili shirika limesaidia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vile vile limesaidia hasa katika wakimbizi. Umekuta limekuwepo kule Mtwara wakati wakimbizi wa Msumbiji kule, limekuwepo kule Kigoma wakimbizi wa Burundi na Kongo, limekuwepo kule Kagera kwa wakimbizi wa Rwanda. Nakumbuka mwaka 1994 Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania licha ya kushughulikia na kusaidia katika sehemu nyingine, liliendesha kituo kimoja cha wakimbizi kilichokuwa na wakimbizi zaidi ya 100,000 cha Chabalisa, kikiwalisha, kikiwavika, kikiwaelimisha kwa miaka mitatu. Hiyo ilikuwa kwa kweli ni mchango mkubwa sana katika kupokea na kuhudumia hao wakimbizi. Vile vile na maendeleo, kanisa limesaidia kuchimba visima. Nakumbuka visima katika sehemu ya Umasaini kule wamekwenda kuchimba visima. Nakumbuka katika sehemu mbalimbali kule za Dodoma wamechimba visima vya maji. Nenda sehemu za kusini umeme, na katika sehemu mbalimbali. Kanisa limekuwa mstari wa mbele, Baraza la Maaskofu hili katika mambo ya maendeleo. Hiyo ndio Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndio Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Alafu na elimu. Unaona kina mama waliovaa vizuri mama pale. Wale hao wanaita WAWATA. Walianzishwa mwaka 1972. Na toka mwaka huo wakaanza kuambia kina mama wenzao, mjithamini, mjitambue na mtende. Ndio sababu wanasema sisi kwa upendo wa Kristo tuwajibike na kutumikia kwa vitendo. Ikawa moto yao. Na sasa hivi wameendelea vizuri sana, wanaamsha kina mama na wengine wakafuata hivyo. Ukiamsha wanawake moja, wewe wote wanaamka. Nakumbuka usemi wa Baba Kardinali Lauriani Rugambwa wakati anajenga shule ya Rugambwa ya wasichana. Akasema ukijenga shule ya wasichana, ukimwelimisha mwanamke mmoja, umeelimisha familia na umeelimisha jamii. Nakumbuka wakati mwaka wa 69 wakati wanataifisha, wakamwambia unaendelea kujenga, si wanakuja kutaifisha? Akasema jenga, kwa sababu hata wakitaifisha watawaelimisha wasichana hao hao. Na kweli Rugambwa bado inafanya kazi hiyo. Mama, nina mengi lakini dakika 10 zangu zimeisha, lakini nataka kuambia hii ndio Baraza la Maaskofu. Hii ndio kazi tunayoifanya na ndio tunashukuru sana kwa kutuunga mkono. Kwanza kuja kwako katika historia. Najaribu kukumbuka waliokuja marais hapa, nadhani mmoja au wawili tu. Wewe umevunja rekodi hapa ya kuja. Asante sana mama. Hivyo katika historia, nadhani katika maka ya historia ya Baraza la Maaskofu jina lako litakuwepo. Asante sana mama kwa kunisikiliza, na ndugu zangu asante sana.
Askofu Method Kilaini ambaye ametoka kutoa historia fupi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.